Bana, hadi sasa hivi ni kama wiki moja na nusu tayari imepita tangu Nandy rasmi kabisa aweze kuhamia ndani mle kwenye mjengo wake mpya, yeye pamoja na Billnass na vitu kama hivyo, na Watanzania wengi sana walishangazwa namna ambavyo Nandy anafanya juu chini ili tu kumfurahisha mtoto wake. Ukiingia nje pale utakutana na michezo mingi sana ya watoto pale, na kwa haraka haraka hii michezo inasemekana kwamba sio chini ya milioni 10 kwa maandalizi ya michezo hiyo, gharama na nini.
Mwache.
Watu wengi wanasema hii ni michezo ya gharama kwelikweli, lakini Nandy amesema hapana, mtoto wangu lazima aweze akaenjoy na vitu kama hivi, ndio maana amemwekea michezo hii hapa nje. Sasa Watanzania walikuwa na hamu sana kuona ndani kwa Nandy kutakuwaje. Hilo ni jambo ambalo kila mmoja alikuwa na hamu sana, kwa sababu Nandy alipotuonesha ile video alituonesha kwa nje tu pale. Sasa Watanzania wakasema kama ni nje tu ni kuzuri namna hii hapa, basi moja kwa moja tusubiri kuona ndani itakuwaje. Na leo hii kwa mara ya kwanza kabisa kuna video ambayo imepostiwa na Nandy na ametuonesha chumba cha mtoto wake, huyu ni Naya. Hichi ni chumba tu cha mtoto, na watu wengi wanasema kikweli Nandy amejipanga kwelikweli bana. Utaangalia mazingira ya chumba hapa, namna kilivyokaa, uzuri wake na vitu kama hivyo. Watu wengi wanasema Nandy ni msanii wa Tanzania hapa pengine ambaye anaishi maisha ya kizungu zaidi. Sasa utaangalia vizuri kabisa hiki hapa chumba, na hapa chini Nandy ameandika caption kwamba mtoto huyu hajalala, anatamani sana kuonana na mama yake. Unajua sasa hivi Nandy ana show mbalimbali, hivyo hatulii sehemu moja, na mtoto huyu anaangaliwa sana na house girl yule wa Nandy. Moja kwa moja ameposti hapa picha na amesema tayari ameshammisi mtoto wake. Nandy anasema kwamba tayari amemmisi mtoto wake kwa sababu mtoto wake yuko Dar es Salaam, alafu Nandy alikuwepo Kigoma na hisi hili wiki. Sasa moja kwa moja Nandy ameshare na sisi hapa video, na watu wengi wameshangazwa na namna ambavyo Nandy anaishi maisha ya kizungu na namna ambavyo mtoto wake pia Nandy. Hiki ni chumba cha mtoto. Najua kiukweli kabisa kwamba Tanzania kwa maisha ambayo tumekulia, chumba cha mtoto huwa ni kidogo na vitu kama hivyo, lakini ukitazama kwa makini kabisa chumba cha Naya utaona namna gani ambavyo Nandy yuko tayari kufanya chochote kwa ajili ya mtoto wake, yeye pamoja na Billnass. Asante sana mtangazaji, naitwa Hansi David HD na hii hapa ni channel yako pendwa kabisa. Tazama vizuri kabisa hiki chumba cha Naya na utaniambia kwamba unampa asilimia ngapi Nandy hapa. Bana, nikutakia siku njema na see you next time.